Ndugu yangu.
Umekuwa mdogo sana,
Nimekuwa mdogo, hamna, sijawa mdogo ndugu yangu.
umekuwa mnyonge, shida nini?
Hapana, siwezi kuwa mnyonge. Unajua haiwezi kaninyima raha.
Yanga inakunyima raha.
Unajua kuna kitu kimoja. Unajua mimi ninachoshukuru Mungu, hata Simba wana appreciate uwezo wetu. Yaani Yanga inacheza chini ya kiwango. Yaani wenyewe wanajua kiwango cha Yanga unajua. Yaani Simba hizi kelele zote wanajua kiwango cha Yanga unajua. Yanga inacheza chini ya kiwango. Maana kiwango kipo. Yanga inacheza chini ya kiwango. Sasa kama inacheza chini ya kiwango, sio kila siku itacheza chini ya kiwango shehe wangu. Yanga tumeama Azam Complex. Simba msimu uliopita, yani tunaonekana kama sisi tunafanya vitu vya ajabu. Simba msimu uliopita kaanza kucheza uwanja wa ndani hapa, uwanja wa Taifa pembeni. Uhuru, katoka Uhuru kaenda Morogoro, kaenda Morogoro karudi Dar es Salaam, katoka Dar es Salaam kaomba hadi kucheza wapi? Zanzibar. Iko Zanzibar. Kwani si ndio watu wakasema bana leo msimu huu kwenye katiba ya nani hairuhusu kwenda kucheza Zanzibar. Yaani sisi tunaonekana watu wa ovyo kuomba kucheza Zanzibar. Nimemsikia juzi Ahmed Ally anaongea station anakuambia eti mai wetu anatufuata. Ndio nimetoka kuongea hapa asubuhi. Kati ya sisi Yanga na Simba nani mai wa mwenzie? Unajua kuna vitu vingine hata hutaki kutumia nguvu. Yaani hao watu unawaambia wanakusikia unajua. Yaani kati ya sisi Yanga na Simba nani mai wa mwenzie? Sisi tumehama Azam, tumemfuata mai wetu KMC Complex. Yaani haiwezekani mimi na wewe tunapanga wote tunalipa kodi, wewe uniambie mbona wewe unanifuata fuata? Sisi tumeenda wote tumeenda kupanga. Yaani inakuwaje wewe mpangaji? Ukitaka jenga uwanja wako uone kama nitakuja kuomba kwako kwa sababu nimekufuata. Haiwezekani mai wangu nikimbie. Sisi tumetaka kule, tumemfuata Simba na tutamfuata sana msimu huu kwa sababu ndo timu ninayejua kuifunga kuliko timu yoyote.
Eli, je, ni sahihi kwa Yanga kutangaza kuhama katika uwanja wa Azam?
Sahihi, sahihi, sahihi ni kwa sababu tumemfuata mai wetu. Yaani sisi hatuna maneno mengi. Tumemfuata mai wetu Complex KMC.
Kwa nini mumfuate baada ya kukandwa mechi mbili mfululizo?
Ndio tunavyokuaga na faraja baada ya kuumizwa na timu nyingine. Yaani sisi hatuna maneno mengi, tunahama Azam, tumemfuata mai wetu KMC Complex. Mtu ambaye tuna uhakika wa kuchukua point 6 kila msimu kwenye maisha yetu yote ya uhai.
Lakini pia taarifa za ndani zinasemekana kwa Gamondi Miguel, kocha wenu, amekalia kutikavu na taarifa inaweza ikatoka
Huwezi kumkuta mtu amevaa jezi au mtu wa Yanga kaongea hayo maneno. Hayo maneno wanaongea watu wa Simba na wanaongea kwa sababu wanaishi, wanatamani sisi watu wa Yanga tuishi kwenye dunia yao. Yaani wanatamani sisi watu wa Yanga tuishi kwenye dunia yao. Bro, sisi yani Yanga sio tu mpira. Nchi hii tunajua jinsi ya kuiendesha. Yaani sisi tukiamua nchi hii iende hivi tunaamua kwa sababu sisi ndo wenye nchi. Shehe wangu, Yanga amepoteza mechi hizi mbili. Wachezaji wamecheza chini ya kiwango, hilo hamna mtu analokataa. Kweli wamecheza chini ya kiwango, walio perform wamecheza chini ya kiwango. Kuondolea pressure wachezaji tunafanyeje? Sisi wana Yanga tukiamua kuiteka hii nchi kwenye masuala ya kimichezo tunaweza. Tuna watu pale wapo wanafanya, wamekaa hawana kazi. Tukamwambia Haji Manara nenda kaongee lolote. Tunatolea, yani unajua kuna sisi tumeamua tufanye hivyo kuwatolea pressure. Ulisikia kuna mtu anaongea kuhusu Aziz Ki, kuhusu wachezaji? Watu wote wameama kwenye upepo sasa wanaenda kuongea Haji na Hersi. Ya maana wachezaji wameachwa wapumzike, wa relax, warudishe mindset zao kwenye mpira wa miguu. Kwa hili tunalifanya sisi watu wa Simba wenye akili wachache ndio wanaelewa. Sasa mtu wa Simba leo anakaa anakwambia Haji Manara amesema elewani na Hersi. Yaani akili tu ya kawaida. Sisi tumeamua tufanye hivi kupunguza pressure kwa wachezaji wetu. Yaani sisi haya yote tunafanya, sisi tunafanya, tunafanya, tutafanya sana kwa sababu mpira nchi tunaujua shehe wangu. Kama tulivyofanya wakamuongezea mkataba Kibu Denis, yani sisi tunafanya tukiamua kwenye mpira kitokee hichi tunaamua.
kama wao walivyowapa pressure nyinyi muhamie KMC na mmehamia KMC.
Na tumehamia, tumewafuata. Yaani wewe hivi unajisikiaje? Timu unajua pale yupo Simba, yupo KMC. Msimu uliopita nimemtia 5 KMC, msimu uliopita nimemtia Simba KMC. Msimu huu nimemtia Simba 1, nimemtia KMC 1. Maana ndio wakuta pale hawana cha kuongea mbele yangu. Kwa sababu hapa ukimpa mtu mic mtu wa Simba atakwambia Yanga ameshuka chini ya kiwango, amepoteza mechi ya Tabora na Azam. Ala. Mimi nasema Simba ameshuka kiwango kwa sababu nimemfunga, yeye ulio hana. Atakwambia si Yanga ameshuka kiwango, amefungwa na Tabora. Tabora ni Simba.
Simba wanajiamini. Siku ya Ijumaa, meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alizungumza kabla mjatoa taarifa, alisema karibuni geto na mmeshaenda.
Sasa nani anakuaga geto? Mimi na head to head mimi na yeye nani anakuaga geto? Yaani kuna muda wewe mwenyewe kaa ufikirie. Kati ya Yanga na Simba nani anaenda geto kwa mwenzie?
Yaani kati ya Simba na Yanga nani anaenda geto? Kwa sababu mimi nimemtia 5, nimemtia 2, nimemtia 1, nimemtia 1. Sio kwamba nilikuwa napumzika mfululizo. Sasa nani mai wa mwenzie? Yule Makonde anaona hao jamaa mazuzu, nao wanakaa na nimekufuata shehe. Unajua hizi zote pressure. Yaani wewe haiwezekani timu imekufunga mara 4 inatoka ikotoka inataka ije ulipo. Lazima upagawe. Yaani wanachokifanya Simba hawa ni kupagawa sasa hizi. Inakuja Yanga she, inakuja Yanga timu ambayo walikuwa wanasema msimu huu hapa hata wafanyeje? Hatuwezi tukafungwa mara 4, tumewatia mara 4. Naenda walipo, hivyo unangoko usingepagawa.
Eli, uogopi Simba wewe?
Katika timu duniani mimi siziogopi, ni Simba kwa sababu toka Yanga imeanzishwa, timu iliyofunga mara nyingi duniani kuliko timu yoyote ni Simba. Timu niliyoifunga magoli mengi kuliko timu yoyote duniani ni Simba. Yaani hawana walichonizidi hawa zaidi ya pointi moja ya msimu huu. Hilo ndo sikatai.
Mashabiki wa Simba wanasema karibuni KMC kwa sababu nyinyi mlifanya mazoezi, mlitumia uwanja wa KMC kufanya mazoezi, mkatoka na majeruhi, lakini pia timu ya Yanga Princess imecheza pale mechi kadhaa lakini haijapata matokeo, ukitoa mechi ya Ngao waliocheza na Simba na kupata matokeo kwenye mikwaju ya penalty tu peke yake.
Wewe unaweza kwenda chumbani kwa mkeo ukapiga hodi bana? Yaani mimi niende pale KMC nipige hodi? Kati ya KMC na Simba kuna mtu anaweza ngampigia hodi? Ah, si Togo la Ngomani, Togo la Ngomani unajua ukifika ukienda Ngomani, wewe uchotewi, unaambiwa kikombe hicho, chota, ndio ilivyo kwa Simba. Simba hana lolote uniambia, yaani Simba nguvu yake ndio kama hivi kama msimu uliopita. Wewe mbabe yako EF hawezi kusema kama hawezi kukaa kama mimi. Mimi ninasubutu kusema Simba ni kibonde kwa Yanga mimi. Na yeye mtu wa Simba hapo, huyu ndugu ya Simba, mtu wa Simba huyu ndugu yangu. Na yeye aseme Simba, aseme Yanga ni kibonde kwa Simba aseme.
Eli, mnajiamini nini wakati kinamba Simba msimu huu amewazidi kila kitu?
Najiamini kwa sababu nikikutana naye namfunga kila siku na nitamfunga tena.
Kaka,